Tunaelekea kufunga mwaka 2018 na miongoni mwa bendi za taarab ambazo zinajivunia kwa mafanikio kupitia lead singer wao Amigo ni First Class Modern Taarab, na Amigo anasema mwaka 2018 umekuwa mwaka mzuri kwao.
Yes, mwaka 2018 umekuwa mwaka mzuri sana kwao. Ametambulisha wasanii wake wapya na bendi mpya, na amezungumza na kusema kwamba mwaka 2019 January atafanya kitu kikubwa sana kwenye taarab, lakini pia ameiomba serikali kuendelea kuangalia muziki wa taarab kwa sababu yeye anaona kama muziki wa taarab ni kama moja kati ya muziki ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania. So ameiomba serikali kuendelea kutilia mkazo, hata kama wakiwa wanaita watu kwenye show, basi wakumbuke na muziki wa taarab. Leo tuko na Amigo, mwangalie akiwa anafunguka zaidi.
Taarabu sijui wameiweka wapi, yani sijui wao wanaiwaza vipi, au yani wanaona kama imepotea au imekufa, wakati taarabu ndio naweza kusema ndio asili ya Tanzania. Yani mimi kwangu mimi nasema asili ya Tanzania ni mziki wa taarabu, lakini wametuweka nyuma sana, hawatuangalii. Kunaweza kukaa kuna press kubwa, labda wanaitwa wasanii wote, utakuta wanaitwa tu wasanii wa Bongo Flava, Bongo Movie basi. Lakini ukimkuta msanii wa taarabu, sijui labda umkute mamangu Khadija Kopa, kwa sababu naye yuko kwenye system, ndio unaweza, kwa sababu yeye ni katibu wa chama huko, unaweza kumkuta. Lakini huwezi kumkuta Amigo, labda dadangu Isha Mashauzi, umkute Maritego au Thabiti Abduli. Unajua, yani huwezi kuwakuta kwa sababu hatuna ile connection, tumesahaulika. Na Mzee Yusuf alivyoacha ndo tukaonekana kama ndo muziki hamna kabisa. Kumbe kuna watu wana uwezo mkubwa sana, wanafanya vitu vikubwa tena vikubwa zaidi na vikubwa katika muziki kuliko hata wao waliopita, kama kina sisi na wengine ambao wanafanya, lakini hatuangaliwi.
2019.
2019 mimi nawaahidi kitu kimoja wa Tanzania, kabla sijakuja ambapo nataka niwaambie, 2019 taarabu inakuja kwenye sehemu nyingine kabisa, kwa sababu Januari nitafanya kitu kingine cha ajabu. Mimi kama mimi na bendi yangu ya First Class Modern Taarab, Januari nitafanya kitu kimoja cha ajabu. Mimi wakati nafikiria kufanya hicho kitu, pia 2019 serikali yetu pamoja na Baraza la Sanaa na wasanii wote kwa ujumla, yani mimi ningeshauri tutengeneze kitu fulani hivi ambacho kinaweza kuwa na uwiano, kama vile mimi naamini nje huko ndo wanafanya sana hivyo vitu. Yani wanatengeneza ule umoja wa pamoja, unakuta mtu fulani wa serikali kakaa na msanii wa huyu wa hivi wa hivi wa hivi, labda hiki chama kinahusika na fulani, wako wamejoin pamoja, wanashauriana tufanye nini ili nchi yetu isimame iendelee. Kwa nini kila siku watu wanaiwaza Marekani? Kwa sababu wana akili ya ziada ambayo imetuzidi sisi watu weusi. Wale kila siku wana plani vitu vizuri vya kutengeneza nchi yao ijulikane, bendera izidi kupepea vizuri kwa sababu ya ule umoja. Yaani hawana ule ubaguzi wa kusema eti fulani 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 fulani. Hapa nchi yetu hii leo, hebu muimbie vibaya labda rais, au muimbie vibaya labda hivi, kama sio kumwimbia vibaya labda nini, labda tuseme unamwambia tu makosa anayofanya, au labda muimbie mbunge wako au diwani wako au mwenyekiti, utaona shughuli. Lakini wao wenyewe huko wanakaa wanaimba, wana mwisho wa siku wanajua kumbe hiki hakitaki kufanyika, tunatakiwa tuwe katika mstari huu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hii nchi yetu kwenye sanaa kunahitajika elimu kubwa sana ya ziada, kuanzia sisi tunaofanya sanaa, hata waliokuwepo serikalini na hata wanaomiliki hilo baraza la wasanii. Ila naushukuru mwaka umeona na ufunga vizuri mimi kama mimi kupitia katika kitu ambacho nakifanya muziki wa taarabu, kwamba kwa 100% yani nimeweza kudhihirisha umma kwamba kile kiatu ambacho kiliachwa nikivae nimeweza kukivaa vizuri, na kile kiti ambacho kiliachwa nikikalie nimekikalia vizuri. Ile jukumu nililopewa kuhakikisha kwamba naisimamisha muziki wa taarabu na kurudisha katika nafasi, nimeweza kufaulu katika hilo.
Nimepona maradhi yangu kwa hii tiba maridhawa.